Mechi ya Vipers na Simba Sports Club inatajwa kuwa ni mechi zaidi ya fainali kutokana na timu zote hizi mbili zina nafasi ya kuingia hatua ya robo fainali endapo zitaibuka na ushindi katika mchezo huu. Ukiangalia timu zote hizi mbili na fomu zao katika mchezo wa mwisho walizocheza huko Uganda, unahisi ni timu ipi ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi? Na pia ukiangalia kwa Simba, pointi 3 wanazihitaji katika dimba la Mkapa ili waweze kujihakikishia nafasi nzuri katika kundi C. Vipers na wao pia vile vile. Mchezo huu unauonaje mpaka kuelekea dakika 90?
Huu mchezo ni mgumu, alafu tukae tukijua kwamba timu za Uganda waga ni ngumu. Yaani ukiangalia kuanzia kwa kina Sports Villa Express, kwa kuzifunga kuna kazi. Na sisi hii ndio mechi inayokwenda kutupa ni nini kitatokea, kwa sababu hatujui tulipoishinda 1-0 kule. Je, amejiandaa vipi? Akaangalia udhaifu wa Simba. Kwa hapa tunaenda kucheza ni kazi ngumu yani, sijui wachezaji watajituma vipi, lakini ni mechi muhimu sana kama tunaitaka robo finali. Ni mechi muhimu sana kwa Simba kuweza kufunga. Kwa hiyo hapa tunahitaji ni ushindi pointi 3. Sasa sijui kocha kajiandaa vipi, maana siwezi kumsemea. Na kama Simba ikicheza kichovu kichovu, hii ngoma tumepoteza. Kwa kwanza niwaambie wachezaji wajitume kama Inonga anavyojituma, yani atoe jasho, yani akabe kwa spidi. Na shauri hizi beki mbili, beki tatu, Shabalala na Kapombe, waache upuzi. Wakienda mbele wamwambie namba 6 anapokwenda mbele mtu aje kulikava kwenye namba yangu hii. Kwa wakicheza zile za kwenda alafu kuchelewa kupigwa hizi ndefu, tuangalie sana. Wale wanaweza kupiga mipira mirefu ikaleta matatizo. Sasa sijui tumejiandaa vipi. Tunaenda kwenye game, tusubiri kitakachotokea ni nini, lakini si mechi rahisi. Na wao wale wanataka hizo pointi 3. Hata draw sisi haitufai. Sisi hapa ni ushindi kama kweli tumejiandaa. Tukitoa draw basi tumeshapoteza kila kitu.
Kuelekea mechi hii pale mbele eneo la ushambuliaji, unatamani kuwepo na mchezaji gani na gani ambao unahisi akiwepo pale mbele mnaweza mkapata ushindi?
Kocha akitaka yeye Sakwa muweke pembeni namba 11, namba 9 muweke Fili, 10 muweke Baleke, 7 amweke Saido, Chama acheze 8. Sasa anakoseaje Chama kumpeleka 10? Chama acheze 8 agawe mipira. Sita apige Kanuti.
Namba 10 sio eneo lake.
Sio eneo lake. Unaona mipira hata siku alitangulizwa kukimbia hawezi. Sasa asimame 8 agawe mipira kwa 11, kwa 7, kwa 9, kwa 10. Kwa ukimpeleka mbele umekosea. Yule Chama apige 8, yule ni namba 8 sio 9. Ni kwa sababu kukosa wachezaji wa forward ndio maana Chama anachezeshwa mbele. Lakini Chama mpige kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji basi. Pale anaweza Baleke apige 10, 9 Fili, 11 Sako, 7 Saido, hapo watafanya vizuri. 6 Kanuti. Hizi zingine kama Onyango anavyocheza, acheze na Inonga, 2 apige Kapombe, 3 apige Shabalala, kama wanavyocheza wenyewe hivyo hivyo. Basi, lakini pale mbele akitaka yeye ushindi ni wachezaji hao niliomtajia.
Sijamsikia Kibu Denis na Boko.
Hawa waingie kipindi cha pili. Boko hapana, afanye Kibu Denis aingie. Lakini baada ya dakika 45 awahi kufanya sabu kwenye dakika 70 tu afanye sabu. Amuingize.
Ukimwangalia mchezaji kama Boko ni mmoja wapo wachezaji ambao wana experience ama wana ujuzi na hizi mechi kubwa za kimataifa. Mechi za nyuma ukiangalia ambazo Simba alipata nafasi ya kwenda mpaka robo finali klabu bingwa, Boko alikuwepo uwanjani na alikuwa dimbani na pia alileta madhara makubwa tu ambayo alipelekea Simba kupata ushindi. Iweje hivi sasa Boko asiwepo katika kikosi hicho?
Hizo zilipendwa. Kama mimi mzee nilipokuwa ni ujana wangu mimi nilikuwa nanyusha mpaka Buguruni, napiga nazunguka narudi Mwenge. Leo nitaweza? Mchezaji wa Kitanzania ukiona nakwambia ana miaka 20, huyo ana miaka 25. Boko pale basi zilipendwa. Mipira mingapi unaona kaanzishwa kule, kaanzishwa hapa? Kuna nini? Hamna kitu, yani achana na Boko. Peka pembeni kabisa, muda wake ulishapita ndani pale. Hatakiwi. Basi waache yule bla bla. Labda makocha wanafinyiwaga ndio maana wanampanga. Naona Mgunda ndio anamlilia mwanzishe, anamshauri kocha mwanzishe Boko. Kwa sababu labda kuna vipasenti vyao vipo, ndio maana wanawalealea wakina Nyoni wa nini wale. Waishapitwa na wakati bwana. Waondoke waende Geita Gold, sio Simba. Simba ina hadhi yake. Unamng'ang'ania Boko wa nini?
Vipi Denis Kibu, bado damu ya moto, bado kijana kabisa.
Aingie kipindi cha pili. Baada ya hawa aje atoke Fili aingie yeye. Waanze kwanza hawa.
Firi atoke.
Waanze hawa dakika 45 za kwanza, alafu ikija kipindi cha pili aingie Kibu Denis. Lakini si Boko. Si Boko kabisa. Nyie vijana ndio wa moto kama hivi. Sasa bado mimi mzee mzima nang'ang'ania ya nini?
Hao ndio wanakuta wanaumiza umiza wachezaji wao kwa mambo yao ya Kiswahili. Basi muda umeshapita. Tusafishe hawa zamani wafaza. Unajua timu ikisha kuwa na mafaza hao, yani wao wanataka wewe uharibu, yeye apewe namba kwa ufaza wake. Lakini muda wake umeshakuisha, taa nyekundu ilishawaka nini sasa.